Viongozi wakiwalaumu, wanawalaumu bure kwa sababu hawachezi uwanjani. Makocha wakiwalaumu, wanawalaumu bure kwa sababu hapendi kocha timu yake ifungwe. Kuwalaumu ni wachezaji wale ambao unawaona hawachezi vizuri, wale ndio wakulaumiwa. Kwamba mchezaji fulani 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 anatolewa nje, aingie mchezaji mwingine ambaye atakwenda kufanya vizuri. Lakini kwa ujumla tu unaulaumu viongozi au kwa ujumla tu unalaumu nini kocha au makocha, huyo ndio nilisema toka mwanzo, huyo hakucheza mpira.
Ndio.
Hajui mpira, na mtu hajui mpira analaumu vibaya.
Ndio.
Yaani mpaka wewe unaweza kukasirika kama ndio unakasirika kwa sababu mtu mwenyewe ukimwangalia hakucheza mpira. Alafu anakuja kulaumu.
Ajua hata inside tena anakaa wapi?
Hajui hata inside 10 anakaa wapi. Unaona bwana?
Ndio.
Yaani hajui. Wanalaumu vibaya. Mtu anayefanya vibaya, mtu ambaye hajui kitu anasema vibaya kweli kwa sababu hajui kitu. Lakini viongozi sio wa kuwalaumu.
Ndio.
Wachezaji wa kuwalaumu wale unaowaona kwamba wanafanya vibaya. Kwa mfano forward ya Simba, wachezaji wawili watatu mimi ningewalaumu. Wanapata nafasi nyingi lakini hawazitumii vizuri.
Ndio.
Kwa mfano mimi nilikuwa nafundisha kina Mgunda hao.
Ndio.
Umepata mpira sehemu ya kunyanyua mguu na kupiga. Mbele kule kuna wachezaji watatu wa timu ya adui.
Ndio.
Kwa nini upigi? Mzungu katika kitabu kimoja amesema you should shoot anytime you get a chance because during the flight of the ball, yani we piga mpira hata ukiona watu wamekaa mbele, kwa sababu wakati mpira ule unapokwenda chochote kinaweza katokea, kumgonga huyu penalty, kumgonga adui, unaingia golini.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa nini unaogopa kupiga mpira golini?
Kwa si wachezaji wa Simba wanapiga.
Ndio wakipata nafasi tu ya kunyanyua mpira, hasa wakiwa ndani ya box au miguu nje ya 18, wapige tu golini.
Nje ya 18.
Akidaka kipa basi kazi yake sikudaka. Akidaka mara mbili mara tatu anachoka, mwingine atauachia tu. Alafu unapopiga mpira kuelekea manini
Ya matumbo.
sehemu ya kiuno, lazima mchezaji utamgusa kwenye mkono tu, na kwa kuwa unapiga mpira unaelekea kule wa nguvu, unaweza ukamgonga ukakurudia tena.
Ndio.
Au hasa hasa faida inapokuwa hapo, mchezaji ataupeleka mkono wake yani sehemu ambayo sio ya mwili, basi atakuwa kashika penalty.
Ndio. Ameshika. Ndio.
Kwani unaogopa nini? Maana goli linaingia kwa penalty, linaingia kwa direct kick, linaingia. Kwani lazima ufunge direct kutoka kwenye mguu wako? Si lazima.
Ndio.
Kwa hivyo Simba wasiogope kupiga mpira golini. Piga piga.
Wanaweza kupata japo deflection.
Piga piga golini unapata faida, lakini unaogopa. Na wale walimu wanaoambia wachezaji wao, ukifika hapa usipige. Ukifika hapa usipige. Sio walimu wa mpira. Kwa sababu 60% ya akili ya kupiga mpira tumewaachia wachezaji.
Ndio. Ndio.
Sisi walimu wanachukua 40% tu, lakini 60 kwa 100 unawapa ni. Sasa ile 40% yako unamwambia mchezaji ukifika hapa, pale usipige, pale tu. Eusebio alifunga goli kwenye Eusebio nani Mwafrika mmoja alikuwa Msumbiji, alikuwa amepata uraia wa Ureno.
Nani? Ndio. Ndio.
Eusebio mchezaji maarufu sana.
Ndio.
Ukienda Lisbon pale utakuta picha lake Eusebio Makonde. Akachukua uraia wa Ureno Makonde.
Ndio.
Alipiga mpira kwenye impossible, unasema impossible angle, likaingia goli. Naona limempita kipa yeye na nini kakaa kwenye post. Yuko mpita pale pale. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu kapiga. Kama asingepiga sema hapa nisipige hapa. Kajaribu kupiga. You should try. Mimi nilifanya utafiti kwa wachezaji wangu.
Ndio.
Ukipiga golini mara 25 unapata goli 5.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Hizo ni tafiti.
Hii ni tafiti mfanye. Nimefanya utafiti. Kila ukipiga mpira golini mara 15 unapata goli 3.
Ndio. Ndio.
Yaani mara 5 kama wewe unaweza ukapiga mara 5 ukapata goli 2, lakini utafiti umesema Ukipiga mpira golini mara tano unapata mara tano unapata goli moja.
Ndio. Ndio.
Mara 10 unapata goli mbili.
Ndio.
Nikawaambia wachezaji wangu sasa, kila forward nampa jukumu, wale wa vijana wa Morogoro.
Ndio.
Kila forward nampa jukumu. Lazima upige golini mara tano, hata kama ukiwa kwenye impossible engo gani.
Wewe sukuma tu.
We sukuma tu, wewe tano, wewe tano, wewe tano, wewe tano mpaka saba na wewe tano, jumla 25. Hapo nimeshapata magoli matano. Asiyepiga magoli matano kwenye mazoezi kesho kuzunguka uwanja mara tatu. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anajitahidi. Pasi ya nini? Piga goli, piga tu. Kweli tunapata magoli matatu mane hizi. Shauri ya hiyo. Kwa hiyo wale wanaowalaumu viongozi hawaujui mpira. Labda wao wenyewe wanataka kuingia pale kwa maslahi yao, au wanafanya yani kupiga piga ngoma ili wengine waone kwamba wale viongozi hawafai, ili yeye aingie pale.
Ndio. Apate nafasi.
Lakini anayelaumu viongozi wa mpira, huyu mpira hajui. Kwa sababu kwanza kiongozi wa mpira lazima ujitolee. Lazima ujitolee. Usipojitolea mpira hauendi kiongozi. Sasa ukimlaumu tena kiongozi, yani mwisho. Ndio maana mara nyingi Mo wetu alikuwa anasema mimi naacha, kwa sababu wengine hawajui mpira, hawajacheza mpira, alafu wanamlaumu Mo, kwa nini umefanya hivi?
Ndio. Wanamlaumu Mo. Ndio.
Mo kama nilivyosema, asiyejua mpira analaumu vibaya. Ndio maana Mo alikuwa anakasirika.
Kuna muda wanakuvunja imani.
Watu wanamsia bwana, watu hao nini, basi Mo anarudi.
Ndio binadamu.
Lakini kwa kweli inaudhi sana kumlaumu mtu wakati ambapo we mwenyewe kama ungepewa pale huwezi. Kama mtoto wangu tu Mbwana kwenye national team, wengi wanamlaumu, hachezi vizuri, hachezi nini, hata hana haja ya kunini.
Ndio.
You see, kwa wale ambao wasiojua mpira, wale wanaojua mpira wanajua Mbwana ndani mle ni irizi wachezaji
Hivi au wanaosema hivyo huwa anaona ile roaming ya Mbwana Ali Samatta ukikalculate zile kilomita anazokimbia uwanjani.
si ndio hapo nakwambia sasa kwamba mtu kama usipojua mpira ukilaumu unalaumu vibaya. Unamlaumu Mbwana hachezi mpira vizuri, yani hachezi mpira vizuri. Kwa nini hachezi mpira vizuri? Au Ulaya anacheza sana kuliko hapa? Wale wachezaji anaocheza nao Ulaya ni sawa sawa na wenzetu wa hapa, eh?
Anacheza na hapa.
Unaona bwana? Sasa usimlaumu kwamba anacheza mpira vibaya Ulaya anacheza vizuri. Wewe unaangalia Ulaya tu. Ulaya kule kuna vifaa kule. Weka hapa kaweka hapa. Weka hivi kaweka vile vile.
Ndio.
Sasa sisi hapa tunafanya vile hatufanyi. Alafu isitoshe practice na timu ya taifa hapa anakuja imebaki siku 4 5, you see, muda nao hautoshi.
Siku 4 5 ni kweli muda.
Kwa hivyo kujuana na wenzake inakuwa vibaya.
Ndio.
Unless wacheze mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
Ndio.
Hata kama wakikaa watu wanajuana, kama yeye na Msuva.
Ndio. Na Msuva yeye.
Pass goli. Wanajuana wale.
Ndio.
Pasi nyingi Msuva kafunga ya Mbwana.
Ndio.
Kwa hivyo viongozi wa mashabiki kama hii TV fan,
Simba Fans TV.
Simba fans au First TV,
Ndio. Ndio Fans TV.
Simba Fans TV, wanisikilize mimi, tusilopoke tu hovyo hovyo, kwa sababu mpira ni dunia, ule uko round kama dunia, una mambo mengi, una mambo mengi kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja.
Ndio. Ndio.
Mpira is the world. Nilikwenda sehemu fulani, naambia mzee tufundishe mpira. Hey, niwafundishe mpira, hebu leteni mpira yenyewe. Naona wewe dunia ni iko round au iko square? Oh, dunia iko round.
Ndio.
Basi hiyo ndio dunia. Sasa niwafundishe mpira leo kweli, nitawafundisha nini?
Ndio.
Sina kuwafundisha. Ninachoweza kuwaambia kwamba anayetaka kufunga kule apige mpira chini, kuzuia huku, angalia adui, anayekuja na mpira mwambie mwenzako asiye na mpira akabwe.
Ndio.
Na hiyo Simba nawaambia hiyo kwamba kuna mchezaji mmoja maarufu sana kwenye nini AFCON ya mwaka 80 alikwamo Leopold Taso Mukebezi.
Ndio.
Leopold Taso nilikuwa nawafundisha mpira Bukoba.
Ndio.
Beki wakati mpira wanao adui wanashambulia, you should do man to man tussle.
Man to man taso. Kwa hiyo msipofanya hivyo, nyinyi mnaangalia mpira, kumbe mtu yuko peke yake. A man without the ball is dangerous than the man with the ball. Mchezaji asiye na mpira ndiye hatari kuliko mchezaji aliye na mpira.
Ndio.
Anapasiwa. Kwa hivyo Taso akasema Taso man, Taso, mpira ukija tu Taso man, Taso, akapewa jina Taso kwa sababu yeye ndio alikuwa anasisitiza sana uwanjani kutaso. Kwa hivyo na wachezaji wa Simba na wenyewe madefender wawe wanaambizana a man without the ball, adui asiyekuwa na mpira wa kukabwa, adui asiye na mpira wa kukabwa forward. Na nyinyi ma forward kule, mkifika karibu na goli, if you have got a chance ya kunyanyua mguu, piga mpira golini wa size, sio upae juu, piga tu. Ukimgonga mtu during the flight of the ball, unaweza ukamgonga mtu kwenye mkono, penalty, tunapata goli. Mnapokuwa na nafasi ya kupiga golini, piga polepole, usipige mpira kwa nguvu. Buoyancy ya mpira kuelea kama inavyoelea ndege nzito
Unatamani kuona kocha Abdelhak Benchikha akiwa mkali mbele ya washambuliaji wake kuelekea mchezo wa marudiano?
kabisa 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 kabisa. Na nilisikia juzi kwenye redio anasema nitakuwa mkali kwa forward ambaye tunatengeneza nafasi alafu apigi juu, apigi kwenye goli, apige juu.
Ndio.
Nimesikia kwenye redio juzi wanazungumza, kwa sababu inaudhi kweli. Unamwambia mtu 2 ongeza 2 sawa sawa na 4, yeye 2 ongeza 2 sawa sawa na 5. Inaudhi kweli, you see, inaudhi kweli.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote anayelaumu viongozi katika mpira hajui mpira, anayelaumu makocha nini na nini hajui mpira, awalaumu wachezaji. Maana kocha hataki timu yake ifungwe, atawafundisha nyewe yale mazuri ya kufunga.
Ndio. Mzee Samatta ameongea kila kitu, ametanabaisha kila kitu. Nataka nimwache na kigongo kimoja hivi, yani kama ni kibao cha kufungia mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi. Atajibu ama la? Ngoja niweze kumsikiliza mwenyewe hapo. Uko fresh?
Fresh fresh.
Eh? Huyu ni Mbwana Ali Samatta. Watu wengi wamekuwa wakiamini kila mmoja na mapenzi na timu yake. Umetoka kutuambia wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Mbwana Ali Samatta ni shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
Sasa hapo wewe unauliza jibu, wewe uulize swali, unauliza jibu. Jamani, Kisongo alikuwa anamdendea dendea huyu aende Yanga.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Alimgundua kwamba huyu mchezaji mzuri, alikuwa anamdendea dendea aende Yanga.
Ndio. Ndio.
Akaja huyu bwana mzee, si Yanga wananitaka.
Ndio.
Yanga wanakutaka eh. Subiri Simba wakikutaka. Kwa sababu jibu langu kama mzee, subiri Simba wakikutaka.
Jibu lako kama mzee.
Yanga hawa hawapeleki wachezaji nje. Wakimwona mchezaji mzuri watamng'ang'ania tu hapa hapa, sasa utabaki hapa hapa tu. Ndoto yako ukitaka kwenda nje uwezi.
Kumbe kitambo mambo hayo.
Kwa hivyo subiri Simba wakikutaka. Simba wakamtaka. Nikamwambia nenda mwanangu. Ndio ile sakata ni tuliloongea hapa kwamba akampa hela gari wakamnyima, nikamwambia usicheze mpira, akampa gari akaenda akacheza, akatoboa akaenda TP Mazembe, Genki na kwenda huko.
Ndio. Kwa kifupi Samatta ni mnyama.
Ni mnyama wa kutupwa tena, sio mnyama tu. Ni mnyama wa kutupwa.
Mnyama kutubwa.
Mnyama wa kutupwa kama mimi hapa, mnyama wa kutupwa.
Au sio?
Tumecheza mpira na Kilomoni. Mimi bwana nitalia bwana. Basi basi, nitalia.
Nataka nimalizie hapo, nataka nifahamu mzee Ali Samatta Pazi kati ya Messi na Ronaldo anaondoka na nani? The greatest player of all time katika dunia hii kwa sasa. Messi na Ronaldo.
Hilo swali gumu, najua swali hilo umeuliza kama vile umeuliza swali la kuku na yai ipi imeanza.
Imeanza.
Wengine watasema yai, yai mbona linataka na kuku? Wengine watasema kuku, kuku mbona anatoka katika yai? Hilo ni swala gumu. Wale bwana ni mapacha wale.
Ndio.
Messi na Ronaldo wale ni mapacha.
Ndio.
Mimi nitaondoka nao wote. Ukimsema na niondoke na Ronaldo, Messi umemwonea.
Ukisema ondoke na Messi.
Nikisema niondoke na Messi, Ronaldo umemwonea. Lakini mwaka huu tuzo ya mchezaji bora wa dunia asingeichukua Messi hata kidogo.
Angepewa nani?
Angeichukua Haaland wa Manchester City.
Erling Braut Haaland.
Yule ndio
Shukrani sana mzee Samatta.
Asante sana, nakushukuru Simba Fans TV. Mimi mwenyewe Simba, ingawa nimevaa jezi ya Fenerbahce
Ndio. Fenerbahce.
ya Uturuki, na nawatakia kila laheri na tuwatakie Simba pamoja na Yanga katika mashindano yao washinde, lakini mimi nimeshaota Yanga wanakwenda kushinda kule kwa penalty.
Uturuki. Ndio. Inshallah.
Kwa hivyo na mnyama, kwani nimesema Yanga Simba?
Na mnyama mkali nasema Yanga
Simba wanakwenda kushinda kwa penalty.
katika nchi ya Misri.
Yanga nao watatoka draw 1-1.
Yanga atapita hapo sasa.
Sasa wakaenda draw 1-1 ndo kama nilivyohusia hapa. Penalty wapige chini. Yanga wanapata kupiga penalty.
Ndio.
Penalty wanapeleka juu kwenye ugogo, kipa adaki wala nini. Wapeleke chini, watafunga magoli Yanga.
Ndio.
Wote mmoja anapiga penalty na timu pinzani.
Ndio.
Lakini pamoja na kwamba walituchezea mchezo, refari wa Misri anachezesha Yanga, refari wa Yanga anachezesha South Africa. Pale walituchezea mchezo pale. Lakini inshallah Mungu yupo, timu za Tanzania zitapita zote ziende mbele.
Shukrani sana na nikutakia wakati mwema.
Asante sana, nashukuru.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hayo ndio ilikuwa maneno ya mwisho ya mchezaji bora mwaka 1964. Namzungumza Mzee Ali Samatta Pazi, mchezaji ambaye wazungu wenye mpira wao waliweza kutanabaisha kuwa ni bonge moja la mchezaji bora katika nchi yetu ya Tanzania. Mbwana Ali Samatta, kijana wake amekuja kufanya hivyo akithibitisha kuwa vya kurithi huzidi, na hapa ndipo mahala ambapo amezaliwa Captain Diego Mbwana Ali Samatta. Hapa ndipo ambapo amekulia na hapa ndipo ambapo ametokea kuelekea vilabu mbalimbali ikiwemo Mbagala Market, Simba Sports Club, African Lyon, lakini pia bila kuwasahau mabingwa wa Afrika wa muda wote tunawazungumzia kutoka pale DR Congo, TP Englebert Mazembe. Ukiwaita Kunguru wa Lubumbashi utakuwa uko poa zaidi. Benito dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Usidharau bajaji, ndege ya kufikisha nyumbani. Nilikuwa na Shebi Digito, tukutane muda na wasaa mwingine. Kwa heri.